Duniani kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly kwenye African Football League. Lakini kuelekea mechi yetu dhidi ya Power Dynamo tutagusagusa kidogo tu, kwa sababu watu 7,000 Simba Sports Club tunajaza dakika 2 tu uwanja ule. Na mimi niwaambie tu kwamba mara ya mwisho Azam Complex kujaa uwanja ukapendeza, mara ya mwisho ilikuwa 2013, ilikuwa ni Azam FC dhidi ya Mbeya City. Ndio mara ya mwisho ule uwanja ukajaa ukapendeza. Tunakwenda kuujaza tena baada ya miaka 7, kuujaza ukapendeza, yani kila sehemu watu wakakosa pa kukaa. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 10. Sasa kwenye mchezo huu dhidi ya Power Dynamo pale Azam Complex, Simba Sports Club tuna programu yetu maalum. Mechi hii tunaitumia kama maandalizi kuelekea mechi yetu ya Super League. Azam Complex ni ndogo, kwa hiyo ni rahisi kufanya mazoezi pale. Sports tutatumia platform hiyo kujiandaa na namna ya kushangilia kuelekea mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo katika mechi hii kutakuwa na kitu maalum cha ushangiliaji. Kwenye jukwaa la mzunguko lile la upande huu ambao unatazama na VIP, pale litakuwa ni jukwaa maalum la wanasimba la kuimba pamoja. Tukifanikiwa kuimbisha Azam Complex yenye watu 7,000, tutaweza kuimbisha Benjamin Mkapa yenye watu 60,000. Kwa nini tutafanya siku hiyo? Upande huu ambao tumeuchagua ambapo ni mita 100 kutoka kwenye goli kwenda kwenye goli ni mita 100. Pale tutapanga watu maalum wanaitwa choir masters kwa ajili ya kuwaimbisha mashabiki wote, na haitochukua muda mrefu. Itakuwa ni zoezi la dakika 2 tu ili tuone ni kwa namna gani watu wetu wanaweza kurespond. Unajua kuna mtu anakaaga mpirani, rafiki yangu, utafikiri zile hisia zimekatwa, yani ametulia, yani kama hakuna kinachoendelea. Sasa wale watu wa design hiyo hatuwahitaji kwenye hili jukwaa la pembeni huku. Na ile jukwaa hili kulielewa vizuri tunaliita jukwaa la zaka za kazi. Kwa kwenye jukwaa la zaka za kazi ndio mwenye uwanja. Kwa hiyo kwenye jukwaa la zaka za kazi hili tunataka tukae watu wa kazi ambao watashangilia mwanzo mwisho. Na dakika 2 tu, tukifanikiwa kwa dakika 2 kwa pamoja kuimba na kushangilia, basi project yetu itakuwa imefanikiwa pakubwa, na tutakwenda kuimplement hiyo Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo. Nini tutafanya? Lile eneo lina mita 100. Kwa kila baada ya mita 20 atakaa mtu kwa ajili ya kuwaimbisha watu. Na hapa niwaambie wale mashabiki wetu wa Simba Sports Club, halitakuwa zoezi la kucheza. Unajua kucheza wana style zile wanafahamu watu wachache. Hili litakuwa zoezi maalum la kuimba na kurukaruka. Kwa experience ambayo nimeipata kutoka kwa wenzetu, nikisema wenzetu hapa nazungumzia Wydad, Al Ahly, Raja, hao ndio wenzetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa experience ambayo nimeipata ama tumeipata kutoka kwa wenzetu hao niliowataja, wenyewe kwanza wanaimba, pili wanarukaruka, tatu wanapiga makofi. Hawachezi. Sisi tunacheza sana style na nini na nini. Sasa zile ni sio rahisi sana kumshawishi mtu ambaye hajui style zenu aje aungane na nyinyi. Kwa hiyo safari hii itakachofanya kikubwa ni kuimba, kutoa mlio ambao itakuwa ni nyimbo nyepesi sana, inajirudia. Ni mwendo wa dakika 2 tu, basi zoezi imeisha, watu wanakaa kuendelea na maisha. Kwa hiyo kwenye mita 20 za mwanzo atakaa mtu mmoja anaitwa Al-Qaeda na kipande chake. Jukumu lake itakuwa ni kuamsha watu tucheze kwa pamoja. Mita 20 ya pili inayofuata atakaa mtu anaitwa King Vuvuzela kwa ajili ya kuamsha watu wa kipande hicho kuimba na kushangilia. Mita ya tatu inayofuata 20 nyingine atakaa mtu anaitwa Kisukari kutoka Mpira na Maendeleo kwa ajili ya kuimba na kushangilia. Mita 20 inayofuata inakuwa 80 hiyo, mita 4 hiyo, mtu wa 4 huyo atakaa mtu mmoja anaitwa King Faida kwa ajili ya kuwaimbisha watu wa pale. Alafu mita 20 ya mwisho unakamilisha mita 100, anakaa mtu mmoja au kundi moja linaitwa Malaika Band.
Wana vuvuzela moja kubwa hivi, akilipiga kama tarumbeta lile lile, akilipiga lile likipigwa kutokea hapa mpaka Msongola watu wanasikia. Na anapojua Msongola.
Asante sana.
Mmeguna kwa pamoja, hatukubaliani.
Nimekuelewa.
Umeelewa eh? Bas, au Malaika Bendi wana hatari, na mkitaka kuamini njoeni Azam Complex tarehe 1. Kwa hiyo tutakuwa na muda maalum, sio muda wote wa mchezo. Tusidanganyane kwamba tunaweza kuimba muda wote, bado hatujafikia capacity hiyo, lakini lazima tuanze mdogo mdogo. Kwa hiyo kwenye jukwaa hili maalum la Zaka za Kazi tutakuwa na hilo zoezi maalum la kuimba na kushangilia. Na hapa sasa nyimbo yetu ambayo tumeichagua ambayo itatuwezesha kuimba kwa pamoja inaimba hivi: nilidhani wana, alafu watu wote wanasimama wanaitikia. Huyu mtu wa chini hapa anaanzisha, watu wanaitikia, kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana, wamebugi, napiga miguu chini, natulia, wameatimba, kanyaga chini kuna moto. Sasa kanyaga chini kuna moto, acha nionyeshe ndugu zangu, mambo yanayo kwa vitendo. Kanyaga chini kuna moto. Kwa hiyo watu tunakuwa tumesimama hapa kwenye jukwaa la Zaka za Kazi, tunaweka mkono, na hii ndio alama yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kanyaga chini kuna moto, uwanja mzima tunafanya hivi. Sasa pale Azam Complex kuna mabenchi lakini wanapanga kuweka viti. Kwa hiyo ni ambao hamna shida. Kwa hiyo tunakuwa tunasema kanyaga chini kuna moto, huku tunaruka ruka. Mwendo dakika hizi tukifanikiwa hilo kwa dakika 2 kucheza kanyaga chini kuna moto huku tunaruka ruka, basi hiyo programu itakuwa imefanikiwa, na tukitoka hapo tunaelekea kuienda kuifanya kwa ukubwa wake kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kanyaga chini kuna moto, kanyaga kanyaga. Mwendo wa dakika 2 tumemaliza, watu wanakaa. Lakini wakati huo huo kwenye jukwaa hili tunataka kuifanya ile jukwaa na kuwa jekundu. Kwa wale watu wote ambao wana yale mamoshi, sio kama yale ya Raja ambayo yanaingia mpaka uwanjani. Haya ni ya kwetu sisi ambayo tunayapulizia katika majukwaa yetu. Ule uwanja wote unakuwa mwekundu kwenye jukwaa lile. Yote haya ni kutengeneza hamasa, lakini kumtisha Power Dynamo. Yaani Power Dynamo lazima akili kwenye moyo wake na nafsi yake kwamba amekutana na watu wasiokuwa wa kawaida katika Afrika hii. Lazima tuwapelekee moto ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na sisi tunakwenda Azam Complex kufanya kazi kweli kweli. Ndugu zanguni waandishi wa habari, kwenye kumalizia, tunafahamu kwamba watu wote hatuwezi kwenda Azam Complex, na kwa mantiki hiyo basi, Simba Sports Club kwa kushirikiana na wabia wetu kwa maana benki ya CRDB pamoja na benki ya NMB tumeweka maeneo maalum yanaitwa Simba Fans Zone, ambayo sasa hayo maeneo watu watakwenda kuangalia mechi. Nimewapa takwimu hapa, mechi iliyopita ya kama hii ya Agosto watu 40,000 waliingia uwanjani, lakini leo wanaingia watu 7,000 pekee. Takriban watu 30,000 wanatamani kwenda uwanjani, lakini hawawezi kwenda kwa sababu ya limit ya uwanja. Hawa watu wote 30,000 wa Dar es Salaam tumewapeleka wapi? Tumewaandalia maeneo maalum yaitwayo Simba Fans Zone, ambapo watu watakwenda kuangalia mechi hapo kwa pamoja. Tutakuwa na shughuli nyingi, lakini shughuli kubwa, wale wote ambao watahitaji kujiandikisha, kufungua akaunti za Simba, aidha CRDB ama NMB.